Ex wa star muziki kutokea nchini Tanzania ambaye pia ndo CEO wa Konde Music Worldwide, hapa namzungumzia Harmonize Konde Boy Bakhresa Jeshi, mwanadada kutokea nchini Australia BRIANA, ambaye siku kadhaa zilizoweza kupita nyuma tulipata habari kwamba atakuja tena AFRIKA ya Mashariki na atatua katika nchi ya Rwanda kwa ajili ya kusherehekea siku yake ya kuzaliwa, ambapo kwenye video clip aliyojirekodi alisema kwamba hiyo siku ya kuzaliwa atasherehekea na marafiki zake wa karibu wa AFRIKA ya Mashariki. Sasa hatimaye mrembo huyo kutoka Australia tayari amewasili ndani ya mji wa Kigali nchini Rwanda kwa ajili ya kusherehekea kumbukizi siku yake ya kuzaliwa, yani birthday yake, ambapo ni Mei 19. Namnukuu kama alivyosema, "Habari kwa wote, napanga kurudi East Africa na nina furaha sana. Wiki ijayo nitakuwa Kigali, Rwanda, na huko ndio nitasherehekea birthday yangu tarehe 19 Mei. Natamani sana kusherehekea na familia yangu ya East Africa tena. Tutaonana hivi karibuni," aliandika mrembo huyo kwenye posti yake ya Mei 3 mwaka huu. Itakumbukwa kwamba HARMONIZE na BRIANA waliweka wazi kuwa kwenye mahusiano mwezi Novemba mwaka jana, ambapo mwezi huo huo BRIANA aliwasili Tanzania akiwa na HARMONIZE wakitokea Dubai. Wawili hao ambao hawakudumu kwenye mahusiano yao kwa muda mrefu walitangaza kuachana mapema mwaka huu ambaye ilikuwa ni Machi 29. So again BRIANA atakuja tena East Africa, AFRIKA Mashariki, na atakuwa ndani ya Kigali, Rwanda kwa ajili ya kusherehekea siku yake ya kuzaliwa ambayo itakuwa ni Mei 19, itakuwa Mei 19 of course, na pia kama anavyosema atasherehekea pamoja na rafiki zake wa karibu. Kwa hiyo wewe kama uliwahi kuwa na urafiki na BRIANA, basi unabidi hiyo siku ya Mei 19 uwepo ndani ya Kigali, Rwanda ili uweze kusherehekea birthday na BRIANA. Ingawaje kwa muda mwingi sana alikuwepo Tanzania, hakuwepo nchini Rwanda, lakini birthday yake ataifanyia ndani ya Kigali, Rwanda. Wewe mwanafamilia wa Rick Media, tuambie uona hisi ni sababu zipi ambazo huenda zimemfanya mrembo huyu kushindwa kuifanya birthday yake hapa Tanzania, sehemu ambayo alikaa kwa muda na kwenda kuifanyia ndani ya Kigali, Rwanda. Of course hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles.